Huyu wanamuita Sweetheart, ni dada kipenzi sana cha watu wengi, hasa upande wa wadada. Huyu dada wanampenda sana, wanamuita wao ni Sweetheart. Ni dada ambaye ana followers wengi upande wa Instagram zaidi ya wadada wote Tanzania nzima. Ni dada namba moja ambaye ana wafuasi wengi. Hapa namzungumzia Wema Sepetu. Sasa Wema Sepetu kupitia Snapchat ameandika ujumbe mzito sana, ambao huu ujumbe umeacha wengi watu wakishangaa kuna nini? Dada huyu ambaye ni sweetheart wa watu, nini kimemkuta? Maana ujumbe huu ni mzito sana sana. Ameandika hivi akisema, natamani kukata roho nife kabisa. Wakati huo background ya ujumbe huo nyuma yake ni mwekundu. Sasa hii ni ishara ya kitu ambacho sio kizuri, of course, yani kufikia hatua ya mtu kusema kwamba anahitaji kukata roho, yani afe kabisa. Ina maana kuna kitu ambacho kimemkuta mpaka anaona kabisa hastahili kuendelea kuishi. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana, watu wakijiuliza na majibu hakuna isipokuwa yeye mwenyewe anafahamu nini sababu ya yeye mpaka kufikia kuandika ujumbe mzito namna hii. Kumbuka Whozu ndiye mwanaume wake sasa hivi ambaye wapo kwenye mahusiano na wameshibana kweli kweli. Sasa kutokana na kushibana kule, labda pengine huenda Whozu kuna kitu amekifanya juu ya Wema Sepetu mpaka imefikia hatua ya kutaka kujitoa uhai. Mimi naye hatujafahamu bado, kwa sababu hata yeye hajataka kushare na sisi kuhusiana na hiki alichokiandika. Sasa kupitia Insta story pia vile vile ameshare matukio ya watu walioshare picha zake za enzi za nyuma. Kwa sababu kwenye Instagram yake ameshare pia na yeye picha za kipindi cha nyuma alipokuwa na umri wa miaka 16, na nadhani hapa ndo kile kipindi ambacho alikuwa anauania umisi ama alikuwa anagombania nafasi ya kushiriki kwenye umisi. Nini maoni yako juu ya hili kuhusiana na huyu chimama Sweetheart? Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, comment upande wa comment hapo ni wa kwako, jimwage, achia comment yako kuhusiana na hiki kinachoendelea.